Kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi kinashughulika na utatuzi wa migogoro ya kazi ambayo inawasilishwa mbele ya kitengo. Sasa kwa jinsi gani au namna gani mtu anatakiwa kuwasilisha mgogoro wake ndani ya kitengo? Mtu yoyote akiwa na tatizo, akiwa na mgogoro wa kazi, aidha ikiwa ni mfanyakazi au mwajiri, ana haki ya kuwasilisha mgogoro wake ndani ya kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi kwa njia ya fomu tunaita DHU form namba 1. Kwa hiyo fomu ile anapaswa kuja zake hapa ofisini, anapatiwa fomu ile na kuweza kutakiwa kuijaza yeye mwenyewe. Sasa ikiwa ni mfanyakazi ambaye ni mwanachama wa chama cha wafanyakazi, basi anaweza kupata msaada wa chama cha wafanyakazi ili aweze kujaziwa fomu ile. Kwa hiyo mgogoro unapokelewa ndani ya kitengo kwa njia hiyo ya fomu ambayo nimeielezea, na akisha kuijaza fomu ile inaangaliwa na inapokelewa na kufunguliwa jalada. Kuna utaratibu maalum ambapo sheria na kanuni zetu zimeeleza kwa kipindi gani mtu anapaswa kuwasilisha mgogoro wake ndani ya kitengo, lakini kuna kipindi maalum. Kwa hiyo ikiwa mgogoro unahusu madai yoyote, haki yoyote katika kazi, ikiwa haki za likizo, mtu amekosa haki yake ya likizo, au amenyimwa mshahara, au halipi malipo yale ya kufanya kazi overtime, au anafanya kazi public holiday bila kulipa, basi ikiwa kuna mgongano yeye na mwajiri wake, mgogoro namna hiyo unaweza kuwasilishwa ndani ya siku 30. Na ikiwa kutokea kwa mgogoro ule, na ikiwa mgogoro unahusu aidha kusimamishwa kazi au kufukuzwa kazi, basi mgogoro ule unapaswa kuwasilishwa ndani ya kitengo kwa siku 14 tokea kutokea kwa ule mgogoro. Kwa hiyo tunaona muda ule kwa siku 14 kwa mgogoro ambao ni wa kufukuzwa kazi au kuondoshwa kazini, na siku 30 kwa mgogoro ambao usiokuwa wa kufukuzwa kazi kama nilivyoeleza, ambao ni unahusu madai mengine kuhusu hizo, labda tuseme likizo za uzazi, likizo za kawaida, hizo haki za mishahara kama nilivyoeleza. Sasa kama ambaye atawasilisha mgogoro wake nje ya kipindi hicho ambacho nimekielezea kama sheria na kanuni zetu zinavyotaka, basi mtu huyo anapaswa kufungua mgogoro wake au kuwasilisha mgogoro wake mbele ya kitengo kwa maombi. Kwa maana kwamba maombi anatakiwa kuyaleta ili akiombe kitengo kwamba ana sababu zilizomfanya achelewe kufungua mgogoro kwa wakati, na kitengo kizingatie sababu zake. Kwa hiyo kinachofanya kitengo baada ya kupokea ule mgogoro wake, fomu ile namba 1 anayopaswa kujaza kikawaida, pamoja na hiyo fomu ya kuchelewa, zikisha kujazwa ndipo zikisha kupokelewa ndipo unapangwa muda ambapo kikawaida upande wa pili wa mgogoro unakuwa unaitwa na wanasikilizwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa yule ambaye kachelewa, kinachofanyika ni kusikilizwa lile ombi lake, na kitengo kinaweza kutoa uamuzi wa lile ombi kama aidha limekubaliwa au limekataliwa. Sasa ombi linapokubaliwa, maana yake ule mgogoro wake unaweza kusikilizwa au una haki ya kusikilizwa. Na ombi linapokataliwa, basi anakuwa hana haki tena ya kufungua mgogoro pale kwenye kitengo. Labda nielezee sababu za kukubaliwa ombi au kukataliwa lile ombi lake. Sababu za kukubaliwa ombi, kama ataweza kukiridhisha kitengo kwa nini amechelewa, na maana anapaswa kuwasilisha ushahidi wake na maelezo yake, kukieleza kitengo kwamba alichelewa kwa sababu gani, na sababu zake ziwe za msingi ambazo zinakubaliana kisheria. Kama mfano labda alikuwa anaumwa kwa kipindi chote ambacho amefukuzwa kazi, hakuweza kuja kufungua mgogoro wake, basi atapaswa kuwasilisha hata ushahidi wa kuonesha kama kweli alikuwa anaumwa au sababu nyingine yoyote ambayo itakubalika kisheria. Kwa hiyo tutapima zile sababu zake, ndipo kitengo kitatoa uamuzi wa aidha kulikubali ombi lake au kulikataa. Na tunapopokea hayo malalamiko kikawaida, kabla ya kusikiliza lile lalamiko, maana yake tukishakupokea mgogoro na kusajili, kuna kipindi cha siku 14. Siku 14 ni matayarisho ya kutoa hati ya wito pamoja na kupeleka hati ya wito kwa upande wa pili wa yale malalamiko, kwa sababu tunaposikiliza hii migogoro lazima inahusisha Pande mbili, yule anakuja kulalamika kwetu, lakini na yule anayelalamikiwa lazima aitwe na tuweze kuwaweka pamoja na kuwasikiliza, ndipo hatua nyingine za kusikiliza ule mgogoro na kutoa maamuzi zinafuatia.